Matawi ya Yanga mkoa wa Dar es Salaam, mzee wangu Shabani, mkurugenzi wa matawi na wanachama wa Yanga, ndugu yangu Haji Mfikirwa, mjumbe wa kamati ya utendaji na mgeni rasmi kwenye sherehe ya leo, Bwana Muniri Saidi Suleiman, Mr. Marania, na viongozi wengine wa klabu. Nadhani itifaki imezingatiwa. Yanga oye! Ndugu zangu, mimi niwapongeze sana viongozi wa tawi la Sinza kwa kufikisha mwaka mmoja, na naamini ni mwaka wenye mafanikio. Vile vile niwapongeze wanachama wale wote ambao wamekuwa wanachama wapya kupitia tawi hili pamoja na wengine ambao wamegaiwa vyeti hapa. Hongereni sana. Mimi sina mengi ya kuongea sana, lakini niwakumbushe tu jambo moja, tuendelee kulipia kadi zetu za wanachama kwa sababu ndio uti wa mgongo wa mapato ya klabu hii. Kwa hiyo tunapokuwa tunachelewa sana kulipia, ujue klabu nayo inategemea mapato, na moja kati ya vyanzo vyake vikubwa ni ada za wanachama. Kwa hiyo tulipie hizi kadi zetu. Vile vile naombeni tuendelee kujitokeza kwa wingi kulipa nauli za kwenda kuisapoti timu pale Kigali, Rwanda, kwa sababu tuna mechi ngumu. Tuna mechi ngumu na hawa watu, lakini na wao vile vile wana mechi ngumu na sisi. Naamini kwa support ambayo tunaweza kujitokeza pale Kigali tukiwa wengi, basi tutapata matokeo inshallah. Baada ya kusema hayo bwana, mimi sina mengi, mimi nawapongeza sana na nawatakia kila la heri. Asanteni sana.
Mjumbe wa kamati ya utendaji wa klabu ya Yanga, kaka yetu pale, viongozi wa tawi la Sinza, mwenyekiti wa matawi mkoa wa Dar es Salaam. Nami nichukue fursa hii kwanza kwa kutualika shughuli yenu hii ya kusherehekea mafanikio ya klabu, na kama alivyosema mwenyekiti wetu wa matawi wa mkoa, tawi la Sinza halihitaji maelezo ya ziada. Hata ukiwaangalia tu baadhi ya wanachama wa tawi hili, basi jibu unalipata. Kwa hiyo niwapongeze kwa kuwa miongoni mwa matawi imara yenye kujitambua. Lakini na mimi nichukue fursa hii kusema machache ambayo yanahusu hasa hasa idara yetu ya matawi na wanachama. Jambo la kwanza, uhai wa klabu hii unategemea uwepo wa matawi na wanachama. Nyie wanachama wa klabu hii, kwa mujibu wa katiba ya klabu ya Yanga, mfanya Yanga iwepo. Bila wanachama klabu hii haitakuwepo. La, kama itakuwepo basi itabidi ianzishwe kivingine bila kuwa klabu ya wanachama. Kwa hiyo uwepo wenu muone kabisa kwamba mnafanya ukamilifu wa kuwepo wa klabu. Lakini sisi kama klabu tulikubaliana kwamba wanachama wetu watakuwa na majukumu kadha wa kadha ambayo wanatakiwa wayatekeleze ili kuendelea kubaki na hadhi ile ya kuwa wanachama. Nitasema machache. La kwanza ni kuhakikisha kwamba kila mmoja ambaye anajitambulisha kama mwanachama wa klabu ya Yanga basi amesajiliwa rasmi, amelipa ada yake ya wanachama ya kila mwaka, ana kadi ya wanachama wa klabu ya Yanga, ambapo kwa sasa tuna kadi za aina mbili. Kuna kadi ambayo inatolewa na club kupitia wenzetu wa Kilinet na Ncard, lakini tuna kadi ambazo zinatolewa na mabenki, ambapo kwa sasa tuna benki ya NMB na benki ya CRDB. Kwa hiyo mwenyekiti, moja la kuondoka nalo hapa, kwa kuwa ndugu zetu wa NMB wako pale, ingekuwa ni vizuri ukawakabidhi sasa Majina pamoja na namba za wanachama ambao bado hawajaweza kutekeleza wajibu wao wa kikatiba wa kulipa ada zao, ili sasa ndugu zetu wa NMB waweze kuwafikia mmoja baada ya mwingine kwa kuweza kuwapatia huduma hiyo. Niseme tu kwamba ukiwa mwanachama wa Yanga, huo ni wajibu wako namba moja. Viongozi waliokuwa hapa mbele wakiwakilisha baadhi wa viongozi wakubwa ambao hawapo, majukumu yao makubwa ni kuhakikisha kwamba wanaandaa program ambazo zitafanya klabu hii iendelee kuwa klabu bora, kutengeneza timu nzuri kama vile ambavyo sisi wote tunathibitisha hilo kwamba kazi yao hiyo wameifanya kwa ustadi wa hali ya juu. Tuwapongeze kwa makofi tafadhali. Sasa sisi wanachama tuliobaki, kazi yetu kubwa ni kuwaunga mkono, na katika eneo moja la kuwaunga mkono wakatuletea utaratibu mzuri wa kuweza kujisajili na kulipa ada za wanachama, pamoja na mambo mengine ambayo naamini mnayafanya kwa ustadi mkubwa, ikiwa ni pamoja na kununua bidhaa za klabu ikiwemo jezi na bidhaa mbalimbali. Nikiangalia walio wengi hapa mmevaa jezi rasmi, jezi halali kabisa za klabu, ikimaanisha kwamba kununua jezi kumechangia pia maendeleo ya klabu. Lingine ambalo mnalifanya kwa wingi bila kuwa na shaka yoyote ni kwenda kuisupport timu yenu pale ambapo inasafiri kwenda katika michezo mbalimbali, ikiwa ni Dar es Salaam au nje ya Dar es Salaam. Kwa kweli jambo hilo mnalifanya kwa ustadi mkubwa, na niwaombe msichoke, muendelee. Na sasa mbele yetu kuna safari ya kwenda Rwanda kwa ajili ya mchezo wetu ambao tutacheza kule siku ya tarehe 16. Naamini kabisa kwa nguvu ile ile ambayo mnao siku zote, basi safari hii pia kwa uchache kabisa kutoka kwenye tawi hili itapatikana gari moja ya washabiki ambao watakwenda Rwanda. Kama waliosema waliotangulia kusema, siku ya leo sio siku ya mazungumzo sana, ni siku ya kufurahi. Lakini kila unapofurahia mafanikio, basi unapata nafasi pia ya kujitathmini kwamba uliyapataje hayo mafanikio, na ujue kwamba yanayokuja mbele yatakuwa ni magumu zaidi ili kuweza kuyalinda yale mafanikio. Jambo moja tu ni kwamba msimu huu hautakuwa msimu rahisi. Vita vitakuwa vikubwa, kwa sababu kila timu inatuangalia sisi. Wakati sisi tunataka kufanikiwa zaidi, wao wanataka kutufikia sisi. Kwa sisi na sisi kazi yetu ni kuhakikisha kwamba tunaendelea kuwaacha mbali zaidi. Kupitia idara yangu tutakuja na program ambazo zitakwenda kuwapa faida moja kwa moja wanachama wale ambao ni wanachama halali na halisi wa klabu ya Yanga. Ukiwa na kadi ya klabu ya Yanga lazima upate faida ya kuwa mwanachama wa klabu ya Yanga. Kwa siku si nyingi tutawaletea program ambazo zitakupa faida wewe mwanachama moja kwa moja. Kwa hiyo kwa wale wenzetu ambao bado hawajatimiza wajibu wao wa kikatiba, wahakikishe kwamba wanalipa ada zao, na wale ambao bado hawajakuwa wanachama, fursa tumewaletea, wanajisajili kuwa wanachama. Ukishakuwa na kadi ile ya mwanachama wa Yanga, basi subiria mambo mazuri kutoka katika klabu yako. Baada ya kusema hayo machache, mwenyekiti wa tawi, nichukue fursa hii kukushukuru na uongozi wako kwa kutukaribisha na kuandaa shughuli hii nzuri. Asanteni kwa kunisikiliza.
Yanga oye! Daima mbele. Mimi nitapenda nisimame. Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu aliyeniwezesha kuwepo hapa na nyinyi, lakini pia namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa nafasi ya mimi kuwa kiongozi katika klabu yetu pendwa ya Yanga. Lakini si hapo tu, namshukuru pia kwa kunifanya mimi niipende hii klabu ya Yanga.
Mjumbe wa kamati ya utendaji Bwana Alex Ngai, tuko naye hapa mwenzangu, mkurugenzi wa matawi na wanachama Kaka Haji Mfikirwa, mwenyekiti wa matawi ya mkoa wa Dar es Salaam mzee wangu Mzee Shabani Uda, mwenyekiti wa tawi la Sinza Bwana Sadiki, na viongozi walio hapa mbele wa kanda hii ya Dar es Salaam. Natambua kuna wanaotoka Temeke, Ilala na Kinondoni. Mimi kama mjumbe wa kamati ya utendaji, lakini pia mgeni mwalikwa katika hafla hii, lakini pia mgeni rasmi kwa niaba ya rais wa klabu ya Yanga, nawashukuruni sana wageni wote kwa kuja hapa. Kwanza nataka nitoe pongezi za kutosha, si tu kwa wanachama wa tawi la Sinza, bali natoa pongezi nyingi sana za kutosha kwa wananchi wote au wanayanga wote nchi nzima. Lakini pekee kwa maana ya kuwepo hapa nyinyi kama wenyeji wetu, natoa pongezi kwenu wanachama wa tawi hili la Sinza pamoja na mashabiki wa Yanga Afrika. Mwenyekiti Bwana Sadiki na uongozi wako, hongereni kwa kazi nzuri mnayoifanya. Mchango wenu kama walivyosema watangulizi unatambulika. Mnapambana kwa namna yoyote ile ili kuhakikisha furaha za wanayanga si wa tawi lenu tu, wa nchi nzima zinapatikana. Nawapongeza pia kwa kuwa wawazi na kuwa na utawala ambao uko wazi. Lakini pia nawapongeza viongozi kwa kutambua wale ambao wanajitolea zaidi katika hili tawi lenu. Hiyo ni chachu ya wengine kuweza kujituma zaidi kufanikisha yote ambayo tumeyakusudia. Kwa niaba ya Rais wa klabu ya Yanga Engineer Hersi Said pamoja na kamati yake ya utendaji, naomba kuyasema yafuatayo. Nakumbuka mwaka mmoja uliopita, nyinyi wenye timu yenu mlitupa dhamana miongoni mwa watu wengi, sisi tuliobahatika kupata kura za kutosha, kuwaongoza kuipa mafanikio klabu yenu. Na kwa msaada wa Mwenyezi Mungu, kwa rehema zake na amani aliyotujalia, mpaka kufikia sasa hivi tunatekeleza yale ambayo tumewaambia tutayafanya wakati tukiwa mkitukabidhi ofisi ya klabu ya Yanga kuiendesha kwa muda wa miaka 4. Kuna mengine hayahitaji kurudiwa. Kama ni ubingwa tumechukua, ngao ya jamii tumechukua msimu uliopita. Lakini kama haitoshi pia, baada ya kuonekana ni wanyonge sana, kimya kimya, wenyewe Waswahili wanasema au watoto wa mtaani wanasema ile dusko dusko, tukaenda kucheza fainali ya historia ya CAF Confederation Cup kule Algeria na Dar es Salaam. Kwetu sisi, nikiwemo mimi hapa, mlitupa heshima kubwa ambayo pengine ilikuwa inaonekana ni ndoto kuifikia. Lakini Mungu akatupa nguvu, tukamuomba, tukawaomba nyinyi, mkawa wamoja, Tukawa na mshikamano, tukaelekezana, mkaelezeka mpaka tukayafikia yale mafanikio tuliyofikia. Kwa historia yetu ya mpira wa miguu wa klabu yetu ya Yanga, yale ni mafanikio makubwa sana ambayo hatukuwahi kuyafikia. Lakini sio mwisho wa furaha ambayo tunaitafuta. Bado tuna mambo mengi ya kufanya kuhakikisha kule fainali kule kwa CAF au kwa Confederation Cup au Champions League, kule pawe ni nyumbani kwetu, yani iwe ni sehemu ambayo tunaishi. Naamini uwezo mnao nyinyi, nia mnayo, inawezekana. Kama ni njia, basi sisi tukiongozwa na Hersi Said tumeionyesha kwamba inawezekana. Mwaka mmoja uliopita mimi nilikuwa miongoni mwenu kama shabiki, mwanachama, mpenda Yanga, lialia. Kuna mtu mmoja hapa yupo, mara nyingi naendaga naye uwanjani hata kabla ya kuwa kiongozi. Tukifungwa au tukitoa draw, tukitoka uwanjani, kabla sijawa kiongozi, alikuwa anajua kabisa na anaona namna gani mimi nilikuwa napata shida. Bahati mbaya sasa kwangu, mimi ni kiongozi, nawajibika kwa furaha zenu kwa kipindi cha miaka 4. Amina. Tukiwa pale uwanjani tunatizama mpira, sisi viongozi huwa tunapata wakati mgumu kwa sababu tunayataka matokeo na si mengineyo, tunataka kushinda, kwa sababu wananchi nyinyi tunawajua, badala ya mechi mtatusurubisha au mtatupa suruba. Lakini hii ni nature ya mwana Yanga yoyote, hakuna zaidi ya kupata matokeo mazuri. Na kwenye biashara ya mpira wa miguu hakuna kingine zaidi ya kushinda kilicho mbele yako. Kwani sisi tuna biashara nyingine jamani? Kazi yetu ni kuingia uwanjani, kuzibeba pointi 3 au kubeba kombe lililokuwa mbele yetu. Hiyo ndo kazi yenu na hicho ndicho mlichotutuma. Wakati tunaingia madarakani tukiwa bado tunaomba kura, ahadi zilikuwa nyingi. Nakumbuka Mheshimiwa Rais wakati anapita kuomba kura, ahadi zake mojawapo lilikuwa ni kuifanya klabu iwe kubwa ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, jambo ambalo limefanyika kwa kiasi kikubwa sana. Kuna kitu watu huwa hamkijui, na bahati nzuri au mbaya huwa hakisemwi. Wakati tunaanza, tupo kwenye uongozi, mlikuwa mnaona rais akisafiri sana kwenda kusajili wachezaji, si ndio? Kazi ilikuwa ni kubwa kumshawishi mchezaji kuja kucheza klabu ya Yanga, lakini tulifanikiwa kuwapata wachache na wakaja wakacheza kwa mafanikio makubwa. Kilichofuata hapo mnaweza mkaona ni swala la muzaha. Tukaandaa paredi, tumeandaa mara mbili, si ndio? Ya kidunia ile, watu wakajaa mwaka ule, mwaka juzi, na wakajaa tena mwaka huu, Zile ni gharama tumetumia kwa ajili ya klabu, lakini niwahakikishie mpaka ninavyozungumza hapa dunia yote inatujua. Kwa ile ilikuwa ni strategy ya sisi kuweza kujulikana na sisi kujiweza kujiweka kwenye ramani kubwa ambayo ni dhamana kubwa mliotupa. Leo Yanga iko nchi zote za Afrika na nchi nyingine zote za dunia. Na kwa maana hiyo wanasema movie halijaanza, hiyo bado ni trailer. Tunawaahidi kuipeleka hii Yanga sehemu ambayo hamkuwahi hata kufikiria kama itafika, kwa sababu uwezo nyinyi mmetupa, mnaweza kutushawishi na kutusapoti. Nyinyi ndio wenye Yanga yenu.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC zilipo benki za NMB na Exim ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV, safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.